Mchezaji mstaafu wa Harambee Stars na rais wa muungano wa wachezaji wa kandanda ya Kenya James Situma amekiri kuwa Harambee Stars iko katika mikono mizuri chini ya mkufunzi Bennie McCarthy, ingawa Kenya haikupata ushindi katika mechi zake mbili za kwanza. Hii ni nchi ya kwanza McCarthy amechukua usukani, na Situma ana imani kuwa Harambee Stars itaimarika chini ya kiongozi huyo.
Mashabiki wa soka nchini walisubiri kwa hamu na gamu kuona Harambee Stars chini ya ukufunzi ya kocha mpya Bennie McCarthy, na walipata fursa hiyo wakati Kenya ilichuana dhidi ya Gambia na Gabon. Harambee Stars lakini ilikosa kuandikisha ushindi na kulazwa nyumbani na Gabon mbele ya maelfu ya mashabiki.
They had 12 players, 12 men. They were decent, but they had a lot of support from the officials because everything went against us.
Ingawa Kenya haikuandikisha matokeo ya kuridhisha, mchezaji mstaafu wa Harambee Stars James Situma anasema kuna mengi ya kuwapa mashabiki motisha.
For me, he's the right person, and it all depends with the people around him who can give him support, give him the right ingredient, give him the right information. And when I say the right information, I mean those people who can give him the exact feedback. If it's wrong, it's wrong. It's not right, it's not right. It's right, it's right.
Kocha McCarthy aliwapa Mohamed Bajaber wa Police FC na William Lenkupae wa Central Coast Mariners huko Australia nafasi, huku wakiandikisha bao kila mmoja wao. Situma anasema hili litasaidia.
And I always say, I only get experience if I'm involved. So give me a chance and I do my best. So I think it's a good feeling whereby even the experienced players, the veteran players, it tells you that if you don't work hard, you don't play to the expectation, then we have someone waiting for that chance.
Ijapokuwa hakupata ushindi, kocha McCarthy aliridhishwa na timu yake.
I'm super proud of my players. Very proud for the fight, for the spirit they showed what Kenyans is about. Even when you're down, when things doesn't go your way, you never give up and you keep trying and they keep pushing.
McCarthy sasa anaweka mikakati ya kutayarisha Stars kwenye kipute cha CHAN cha mwaka huu mwezi wa Agosti. Elijah Uko, NTV Michezo.